Baba, Aba ndo jina lako. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru Mungu mwenye uweza. Ninakushukuru Mungu unayeishi. Ninakushukuru Mungu uliyekuwepo na utakayeendelea kuwepo. Baba, asante kwa kuwa ni siku nyingine tena iliyokupendeza machoni pako. Ni wewe uliyesema kwenye neno lako, nitafuteni maadamu napatikana. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoni wenye hoja zenye nguvu, njoni tusemezane. Baba, ninakushukuru kwa wakati huu na saa hii. Nasi tu watoto wako, ni kazi ya mikono yako. Tumekukimbilia wewe, tumekufuata wewe. Hakuna aliyekukimbilia akaibika, hakuna aliyekufuata akarudi mikono mitupu. Nami ninaomba kuanzia saa hii, Baba, kwa neema yako ile ile, kwa uweza wako ule ule, kwa nguvu yako ile ile, kwa mamlaka yako ile ile pekee itokayo juu mbinguni, Baba, tukakuone waziwazi kwa saa hii na wakati huu, ukitusaidia, ukitushika kwa mkono wako, ukitutia nguvu. Nami ninaomba kuanzia saa hii Baba, haujawahi kutuacha wala kutupungukia ndani ya nyumba yako hii. Baba, unyooshe kwa upya tena, ni ule mkono wa kuume wenye haki yako, unyooshe Baba, na kila mmoja kwa macho yake ya damu na nyama akakuone waziwazi, ukimsaidia tena, ukimshika tena, ukimtia nguvu tena. Ninakushukuru Baba kwa kuwa imekuwa, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisikie kila mwenye pumzi ya uhai akisema amen. Mwamba we imara,
Kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu ni safi, safi na dhambi unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria nijapo fanya bidii nikilia yanakozi hayaishi makosa ndiwe sina cha mkononi onaja msalaba nilitubu nilitubu ni mchafu ni mchafu nioshe japo chini na kwenda kaburini nipapo mbinguni ona
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa zabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. Baba, ninakushukuru. Sante Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho, na watu wote tuseme amen. Niombe sasa waimbaji wetu wachukue nafasi zao. Praise, mnaweza sasa mkaenda kuketi. Wakiwa wanaenda kuketi, praise, hebu tuwashangilie kwa makofi ya shangwe na vigeregere. Ongeza makofi ya shangwe na vigeregere kwa ajili yao. Kazi yenu ni njema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Siisikii ile maiki. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wana furaha siku hii ya leo? Hebu onyesha furaha yako basi.
Amen.
Onyesha furaha yako. Amen. Nina sababu ya kuuliza swali hilo kabla ya kuuleta ule ujumbe wa siku hii ya leo. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Leo tumekusanyika kwa pamoja kwa nia moja ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu ametuvusha mwezi wa 11 ulioisha siku ya jana.
Amen.
Na kutuingiza mwezi mwingine, mwezi wa 12, na leo ndio siku ya kwanza ya huo mwezi wa 12.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Sasa nilikuwa na sababu ya kusema onyesha furaha yako kwa sababu kuu moja. Nawezekana kabisa umepata kibali cha kuweza kuketi ndani ya nyumba ya Mungu Yehova, lakini ni neema, ni neema. Wako ambao hawakupenda uweze kuingia huu mwezi ama uweze kuuona mwezi huu mwingine. Kwa hivi tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mwezi wa 11 salama, lakini pili tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuingia mwezi mwingine wa 12. Zimebaki siku 30 kumaliza huu mwaka 2024. Amen, amen.
Lakini ni ishara tosha aliyeachilia neema katikati yetu kuweza kuingia tarehe 1 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2024. Huyu atatusaidia kumaliza hizo siku 30 zilizoko mbele yetu na tutavuka salama kwa neema yake.
Amen.
Sasa upige makofi. Amen. Sasa baada ya kuyasema hayo, ikiwa ni siku yetu ya shukrani, nitafundisha kwa habari ya kichwa cha somo kinachosema wakati wa mavuno. Mwambie jirani yako, wakati wa mavuno.
Wa mavuno.
Rudia tena, mwambie wakati wa mavuno.
Wakati wa mavuno.
Amen, amen.
Amen.
Kwa dakika chache niazime masikio yako, kwa pamoja tuweze kujifunza nini maana ya kichwa hiki cha somo kinachosema wakati wa mavuno. Ni wakati gani huu wa mavuno? Amen, amen. Napenda kusema kila napoelekea mwisho wa mwaka, kila mmoja yuko kwenye harakati ya kuvuna, lakini inategemea anavuna nini. Amen, amen. Lakini leo tutajifunza kwa habari ya wakati wa mavuno. Funua ama fungua Biblia yako pamoja nami. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14, nitasoma kuanzia mstari wa 14. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 14. Nitaanza kusoma mstari ule wa 14. Niazime kwa dakika chache masikio yako, na kwa neema ya Mungu wakati wa mavuno utaonekana kwetu kwa dakika chache mbele yetu. Imeandikwa, kisha nikaona na tazama, wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu. Kisha nikaona na tazama, wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali, mundu mkali. Nikaona na tazama, katika lile wingu jeupe ameketi mmoja mfano wa mwanadamu. Huyu aliyeketi aliye mfano wa mwanadamu, mwenye taji kichwani mwake, ana taji ya dhahabu juu ya hicho kichwa, lakini katika mkono wake upo mundu mkali. Mstari wa 15, na malaika mwingine akatoka katika hekalu, na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyeketi, yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Huyu malaika aliyetoka katika hekalu akawa akimlilia kwa sauti kuu, anamlilia yule ambaye ameketi juu ya lile wingu. Mkononi mwake anaona na mundu mkali. Huyu malaika aliyetoka hekaluni anamwambia, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kabla sijasonga mbele, niseme neno Kupitia maandiko haya niliyoyasoma kwenye mistari hii, huyu malaika aliyetoka hekaluni inafika mahali analia kwa sauti kuu akimtazama yule aliyeketi katika lile wingu, kwa kuwa mkononi mwake kuna mundu. Na yeye aliyetoka hekaluni anaona kwamba mavuno ya nchi yameshakomaa, yanahitaji mvunaji, na mvunaji ni yeye ameketi na cha kuvunia anacho, hajachukua hatua bado. Anamwambia saa imefika, saa ya kuvuna ni sasa, kwa kuwa mavuno ya nchi yameshakomaa, tia mundu ukavune. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana hata wewe uliyeketi mahali hapa siku hii ya leo, inawezekana hata wewe unayesikia maneno haya, kwenye mkono wako tayari upo mundu unaonekana. Unachotakiwa wewe ni kuutupa na kuvuna, kwa kuwa zao lile lilishakomaa tayari, liko tayari kwa ajili ya kuvunwa, lakini haujajua bado.
Amen.
Umeketi tu umetulia, haujui kwamba ni wakati wa kuvuna. Niseme maneno, yaani wewe umeketi umetulia, haujajua kama ni saa ya kuvuna, haujajua kwamba ni wakati wa kuvuna, lakini yuko aliyetoka hekaluni anakutazama, mkononi mwako una mundu, anatazama unachotakiwa kuvuna kilishakomaa tayari, kilishaiva tayari, yale mavuno yako tayari, lakini wewe unayetakiwa kuvuna hauko tayari. Wewe unayetakiwa kutupa mundu hauko tayari. Analia kwa sauti kuu, tupa mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya mavuno ni sasa. Lakini tupa mundu wako ukavune, kwa kuwa mavuno ya nchi yalishakomaa, yako tayari kwa ajili ya kuvunwa. Mvunaji ni wewe. Amekaa anakuona ulikuwa unaihangaikia afya, afya iko tayari, ni wewe mwenye uhitaji wa afya. Tupa mundu, vuna hiyo afya. Anaangalia ni wewe uliokuwa una uhitaji wa uzao, uzao uko tayari, tupa mundu ukavune. Anaangalia ni wewe uliokuwa una uhitaji wa elimu, wewe uliokuwa una uhitaji wa ufaulu, viko tayari. Analia kwa sauti kuu, tupa mundu ukavune, kwa kuwa mavuno hayo yako tayari kuvunwa. Lakini nakwambia hivi leo, kama Mungu aishivyo, narudia tena, kama Mungu aishivyo, kwa sauti ya tatu narudia tena, kama Mungu aishivyo, naiona miundu iko kwenye mikono ya watu, nami nitasema vile vile, tupa mundu uvune, vuna uzao, vuna kazi, vuna afya, vuna huduma, vuna biashara, vuna wateja, vuna na utavuna.
Amen. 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 Amen.
Ni ishu ya kutupa tu, kinachotakiwa kuvunwa kiko tayari.
Amen.
Narudia, ni ishu ya kutupa mundu tu, kinachotakiwa kuvunwa kiko tayari. Inawezekana kwa macho yako ya damu na nyama hauyaoni mazao hayo, hauyaoni mavuno hayo, lakini nakutaarifu hivi, ile afya iko tayari kuvunwa, ule uzao uko tayari kuvunwa, ile elimu iko tayari kuvunwa, ile biashara iko tayari kuvunwa, ule mtaji uko tayari kuvunwa, ile huduma iko tayari kuvunwa, ile safari iko tayari kuvunwa, na itavunwa, na itavunwa.
Amen.
Nasema itavunwa.
Amen.
Nasema itavunwa.
Amen.
Kwa kuwa mundu nauona, kwa kuwa mundu nauona uko katika kiganja cha mkono huo. Nitakaposema utupe mundu huo, kile kilichotakiwa kuvunwa kitavunwa sawasawa na mapenzi ya Bwana.
Amen.
Huyu malaika aliyetoka hekaluni akalia kwa sauti kuu, anamuona yule malaika aliyeketi kwenye lile wingu, ana mundu lakini hajui afanyeje.
Anamwambia tupa huo mundu ukavune. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninaomba Baba, mara hii tu, ninaomba Baba, mara hii tu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na ukamata mundu mkali, na ukamata ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, navuna ile safari ya elimu yangu, navuna ile safari ya huduma yangu, navuna ile safari ya uzao wangu, ile safari ya kazi yangu, ya ajira yangu, ya kilimo changu, ya ufugaji wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, navuna kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninaomba Baba, mara hii tu, ninaomba Baba, mara hii tu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na ukamata mundu mkali, na ukamata ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, navuna ile safari ya elimu yangu, navuna ile safari ya huduma yangu, navuna ile safari ya uzao wangu, ile safari ya kazi yangu, kwa ajira yangu, ya kilimo changu, ya ufugaji wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, navuna kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Nisonge mbele kidogo. Huu ndio wakati wa mavuno. Wakati wao wanawaza kunivuna mimi nisivuke kuingia 2025, naivuna afya yangu, navuka, navuka mwenye afya njema, navuka mwenye ile asili.
Amen.
Wako nao waliokaa wanawaza kukuvuna. Mwambie jirani yako ni wakati wa mavuno.
Ni wa
Chachamaa wasije wakakuvuna wewe.
chachamaa wasije wakakuvuna wewe.
Chachamaa wasije wakakuvune wewe.
Chachamaa wasije wakakuvuna wewe.
Ni wakati wa mavuno.
Wakati wa mavuno.
Amen.
Amen.
Mwenye sikio la kuelewa asikie hayo.
Amen.
Ule mstari wa 16, na yeye aliyeketi juu ya wingu akatupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa. Yule aliyeketi juu ya lile wingu, Biblia inasema akautupa mundu. Alipoutupa mundu, nchi ikavunwa. Mstari wa 17, kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu lililoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali. Biblia inasema kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu lililoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali. Ule mstari wa 18, na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali akisema, tia mundu wako mkali ukachume vichala vya mzabibu wa nchi, maana zabibu zake zimeiva sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaona yupo malaika, Biblia inasema malaika huyu alitoka katika ile madhabahu. Alipotoka kwenye ile madhabahu, na yeye pia huyu malaika ana mamlaka juu ya moto. Sio kazi yangu leo kuelezea kazi za malaika. Kila malaika ana kazi yake.
Amen.
Wako malaika wa maji, huyu ni malaika wa moto. Wako malaika wa upepo, wako malaika. Siku tukipata kibali tutajifunza kwa habari ya kazi za hao malaika. Lakini Biblia inamuelezea malaika huyu aliyetoka madhabahuni ni malaika mwenye mamlaka juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu mkali akimwambia, tia mundu, tia mundu, mundu wako ni mkali, tia mundu wako mkali uvune.
Mazao katika nchi yameshakomaa, wa kuvuna ni wewe ambaye mkononi mwako uko mundu na sio mwingine. Narudia tena, wa kuvuna ni wewe ambaye mkononi mwako uko mundu. Kazi yako ni kuutupa na kuvuna. Kazi yako ni kurusha na kufanyaje? Na kuvuna na kufanyaje?
Na kuvuna.
Iko hivi, Biblia huwa inasema waziwazi kwamba watu wangu wanaangamia kwa jinsi gani? Watu wangu wanaangamia kwa namna ipi? Kwa kukosa maarifa. Hawa ni malaika, lakini wanamuona mwenye mundu amekaa, ameketi, mkononi mwake huko mundu mkali. Anachotakiwa kufanya ni nini? Ni kuvuna. Wakati wa mavuno umefika, anatakiwa avune, lakini ameketi. Saa ya kuvuna imefika, lakini ameketi, cha kuvunia anacho, na vinavyotakiwa kuvunwa viko tayari, ila yeye amerelax, ametulia tu, asomi alama za nyakati, hajui hata kama huu ni wakati gani, hajui hata kama haya ni majira gani. Ameketi. Huyu malaika naye mwenye mamlaka juu ya moto anatokea madhabahuni, kwenye madhabahu analia kwa sauti kuu, tia, tia mundu wako mkali, vuna vichala vya zabibu viko tayari kwa ajili ya kuvunwa. Mvunaji ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ninayo sababu, na ndio Mungu akaruhusu neno lake siku hii ya leo kwamba inawezekana tokea Januari, hii ni Disemba, tokea Januari mavuno kwa habari ya maisha yako yalikuwa tayari, na mundu ulikuwa nao tayari, cha kuvunia ulikuwa nacho tayari, lakini ulikuwa umeketi, haukuyajua majira, haukuzijua nyakati, ukawa umeketi. Mungu anasema wakati wa mavuno ni sasa. Analia kwa sauti kuu kwamba mwanangu, tia mundu. Afya uliyoihangaikia kuanzia Januari ipo tayari. Uzima uliohangaikia tangia Januari uko tayari. Tia mundu, vune.
Amen.
Ile biashara uliohangaika nayo kwa kipindi kirefu tokea Januari, mavuno ya wateja wale yako tayari. Wewe tu uliketi, lakini cha kuvuna unacho, ukawaacha wakavunwa na wengine. Tupa mundu, vuna kile kinachokuhusu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Viko vingi ambavyo ulitakiwa kuviishi, ziko baraka nyingi ambazo Mungu alishaziachilia kwako, lakini haukusoma nyakati, haukuyasoma majira, lakini ni wewe ulitakiwa uvune.
Amen.
Ule mundu umkononi mwako. Sasa leo mimi na wewe kwa pamoja nitakuongoza, nitakuwa mstari wa mbele, tutakwenda kwa pamoja kwamba mahala nilipotakiwa kuvuna nitavuna. Utakwenda paka kwenye lile shamba la baraka zako. Haijalishi liko mashariki yako, haijalishi liko magharibi yako, haijalishi liko kaskazini yako, haijalishi liko kusini yako. Kwa namna ya rohoni tutachomoka ulimwengu wa roho, tutakwenda paka kwenye lile shamba ambalo limeshikilia baraka zetu kwa miaka mingi, kwa Kila mmoja atatupa mundu wake. Ulikuwa unatafuta afya, utavuna afya. Ulikuwa unatafuta kazi, utavuna kazi. Ulikuwa unatafuta huduma, utavuna huduma. Ulikuwa unatafuta uzao, utavuna uzao. Ulikuwa unatafuta elimu, utavuna elimu. Ulikuwa unatafuta biashara, utaivuna. Ulikuwa unatafuta safari, utaivuna kwa jina la Yesu.
Amen.
Yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
Amen.
Yote yanawezekana kwake yeye
aaminie.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, najivika ule uweza, ile mamlaka itokayo juu mbinguni, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na ukamata ule mundu mkali, na ukamata ule mundu mkali, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa namna rohoni, nasafiri ulimwengu wa roho, na kwenda mpaka kwenye lile shamba la baraka zangu, na kwenda mpaka kwenye lile eneo la baraka zangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, navuna ile baraka itokanayo na asili yangu, navuna kwa namna rohoni, na utupa mundu, navuna ile baraka itokanayo na asili yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naivuna afya yangu, navuna uzao wangu, elimu yangu, kazi yangu, ajira yangu, naivuna kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa, ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, najivika ule uweza, ile mamlaka itokayo juu mbinguni, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na ukamata ule mundu mkali, na ukamata ule mundu mkali, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa namna ya rohoni, nasafiri ulimwengu wa roho, na kwenda mpaka kwenye lile shamba zangu, na kwenda mpaka kwenye lile eneo la baraka zangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, navuna ile baraka itokanayo na asili yangu, navuna kwa namna ya rohoni, na utupa mundu, navuna ile baraka itokanayo na asili yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naivuna afya yangu, navuna uzao wangu, elimu yangu, kazi yangu, ajira yangu, naivuna kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, mara hii tu, na utupa ule mundu mkali, navuna ile baraka ya kuvuka salama kuanzia sasa, navuna kwa namna rohoni, ulimwengu wa roho, naivuna ile baraka ya asili yangu, ya asili yangu, ya asili yangu, navuna kile kiti cha utawala wangu, navuna kile kiti cha utawala wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakivuna ulimwengu wa roho, nakivuna ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, mara hii tu, na utupa ule mundu mkali, navuna ile baraka ya kuvuka salama kuanzia sasa, navuna kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho, naivuna ile baraka ya asili yangu, ya asili yangu, ya asili yangu, navuna kile kiti cha utawala wangu, navuna kile kiti cha utawala wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakivuna ulimwengu wa roho, nakivuna ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu muulize jirani yako, unategemea kuvuna nini?
Unategemea kuvuna nini?
Rudia tena, mwambie unategemea kuvuna nini?
Unategemea kuvuna nini?
Kwa mara nyingine mwambie unategemea kuvuna nini?
Unategemea kuvuna nini?
Hana jibu. Kuna mwingine hajui, yaani yeye yupo, anayebaki ni malaika tu, anashangaa. Ni wakati wa mavuno, ni majira ya mavuno, mkononi mwako unacho cha kuvunia na umeketi. Zipo safari za baraka juu ya kila mmoja. Zipo safari za baraka juu ya kila mmoja. Lakini huenda safari hizo ziko tayari na wewe unayetakiwa kusafiri kuzitumia hauko tayari kuvuna. Aliyechungulia Anaiona safari yako ya baraka hiyo yule adui, anaiona safari ya baraka hiyo yule mtesi, anaiona safari ya baraka hiyo yule mtaabishaji. Wewe ukiwa umelala, umeketi, umerelax kabisa, umeridhika, lakini ulitakiwa uvune, umeridhika, umetulia. Yule aliyechungulia katika ulimwengu wao wa giza, ulichotakiwa kuvuna wewe anakivuna yeye, na wewe unabaki kama kopo lisiokuwa na kitu ndani. Nini? Ulikaa ukuyajua majira ya kupata kwako, ulikaa hukuzijua nyakati za kuvuna kwako. Kwa mfano, yupo mtu ameketi hapa, yeye ahangaiki kuomba na kukataa. Sio vibaya. Na mimi nikimsikia mtu ananena haya, anaomba haya, kwamba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa imeandikwa, sitakufa bali nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu Yehova. Nakataa sasa ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, na ikataa ile mauti, na ikataa ile mauti iliyotengenezwa juu yangu kwa njia ya ajali, kwa njia ya kulogwa, kwa njia ya mawazo, kwa njia ya kuchanganyikiwa. Nakataa, nakataa ulimwengu wa roho, nasimama kinyume nayo, naisambaratisha, naivunja ulimwengu wa roho. Sitakufa, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu Yehova. Nasimama kinyume na kila aina ya mishale ya mauti, ya balaa, ya mikosi juu ya maisha yangu, na kwenda kinyume nayo, na nena na yule mtu wangu wa ndani, na mfunga, hautatoka ndani ya jengo hili mpaka wakati wa Bwana. Imeandikwa, lolote takalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Naongea na wewe Rafaeli, na kufunga, utabaki ndani ya jengo hili mpaka wakati wa Bwana. Kwa njia ya ajali utatoka, ya kulogwa utatoka, yeyote ile utatoka, na kufunga ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, sawa sawa na neno la Bwana. Asema Bwana, kuanzia saa hii hautatoka, na kufunga ulimwengu wa roho, ubaki ndani ya jengo hili ambalo ndio mwili wako, utatoka mpaka wakati wa Bwana. Sio vibaya wala sio dhambi. Sasa utakapokuwa umeketi, wale jamaa wanakuchungulia, wanataka wakuvune. Wanapojaribu kwa njia zao kukuvuna wewe usivuke mwaka huu kuingia mwaka mwingine, wanapochungulia ulimwengu wa roho katika njia zao, wanaona baraka fulani. Inaweza ikawa ni safari ya mafanikio kwako kikazi. Wanaiona baraka fulani juu ya hilo tumbo litazaa mtu wa aina gani. Wanapochungulia wanatupa mundu wao, wana njia zao, wanavuna kile ambacho ulitakiwa ukivune wewe, kwa kuwa umeketi na unatakiwa uvune, hauvuni. Wao wanavuna, wewe unabaki kama kopo lisiokuwa na kitu. Sasa nikatoa huo mfano wa kukataa. Zipo mauti kwa njia ya ajali, iwe njia ya anga, ya kwenye maji, ya nchi kavu. Unaposema nakataa, wanapofika wakati wa kutaka kukuvuna, jamaa mwenyewe alishakataa, amemfunga mtu wake wa ndani, hatuoni mlango wa mtu wake wa ndani kuweza kuchomoka mpaka wakati wa Bwana utakapofika. Wanakosa cha kuvuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema haya maneno alafu utasikia mziki ndani ya mtu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nanena na mtu wangu wa ndani, naongea na wewe, ulimwengu wa roho, na kufunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hautatoka ndani ya mwili huu, ndani ya jengo mpaka wakati wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naikataa ile mauti iliyotengenezwa juu yako, naikataa ile mauti kwa njia ya ajali, kwa njia ya kulogwa, kwa njia ya kuchanganyikiwa, kwa njia yoyote ile, nakataa, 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 nakataa,
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nanena na mtu wangu wa ndani, naongea na wewe ulimwengu wa roho, na kufunga jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hautatoka ndani ya mwili huu, Ndani ya jengo hili mpaka wakati wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naikataa ile mauti iliyotengenezwa juu yangu, naikataa ile mauti kwa njia ya ajali, kwa njia ya kulogwa, kwa njia ya kuchanganyikiwa, kwa njia nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu.
Hao sasa na upande huu unawaona. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Naongea sasa na mtu ndani yangu ambaye ni mimi mwenyewe, na kufunga ubaki kwenye hili jengo ambalo ni mwili wako, ubaki kwenye hili jengo ambalo ni mwili wako, waliopanga kwa njia ya ajali watakufa wao, waliopanga kwa njia ya kulogwa watakufa wao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kufungia ndani ya mwili huu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naongea sasa na mtu ambaye ni mimi mwenyewe, na kufunga ubaki kwenye hili ndani ya mwili wako, kwenye hili ambalo ni mwili wako, waliopanga kwa njia ya ajali kwa njia ya kulogwa watakufa wao kwa damu ya Yesu, na kufungia ndani ya mwili huu.
Amen.
Amen.
Sasa waliotaka kuvuna mavuno hayo hayapo.
Amen.
Kwa kusema hivyo mavuno hayo hayapo.
Amen.
Wakijaribu kuvuna kwa ile njia wanayoijua wao, wanashangaa, huyu bwana mbona kafungiwa ndani ya jengo lake? Hatoki. Kafungiwa ndani ya jengo lake kwa njia ya ajali, iwe kwenye anga, iwe kwenye njia ya maji chikavu, hatoki. Tutampata kwa kafungiwa, amesema mpaka wakati wa Bwana, wakati wa mavuno. Nielewe, mwenye sikio la kusikia sikia halo. Mwenye sikio la kusikia sikia haya. Haya ni majira, ni wakati wa mavuno. Usipochachamaa wanakuvuna. Kuna mtu kaingia tarehe ya leo kwa neema ya Mungu. Naongea na mtu sasa, naongea na moyo wa mtu sasa, kwamba umefika leo tarehe 1 Disemba hii, neema ya Mungu umepenya penya, neema ya Mungu. Wako ambao walikuwa wanavuna, wako ambao walikuwa wanavuna, wako ambao walikuwa wanavuna hawakuweza kuvuna. Sasa usishangae kwa kuketi mpaka malaika anabaki anashangaa, analia kwa sauti, kutupa mundu. Vuna hiyo afya, uzima uingie ndani yako. Vuna hiyo afya, uzima uingie ndani yako. Cha kuvunia unacho na majira ni haya sasa. Vuna, vuna, vuna. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa na utupa mundu mkali, navuna ile asili ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, navuna ile baraka ya asili yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, navuna sasa, kwa namna ya rohoni, na utupa mundu mkali, Hebu ukiwa umekaa kwa dakika 5, vuna sasa.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na utupa mundu mkali, navuna ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, navuna ile baraka ya asili yangu, kwa jina kwa damu ya Yesu, navuna sasa, kwa namna ya rohoni, utupa mundu mkali.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna kitu ulikuwa unakihangaikia kwa miaka mingi, yamkini ni uzao, yamkini ni biashara, yamkini ni kilimo, yamkini ni huduma ama ufugaji. Kuna eneo ambalo umekuwa ukihangaika nalo. Mungu anasema mavuno hayo yameshakomaa tayari, mavuno hayo yameshakomaa tayari.
Navuna navuna afya yangu,
Tupa mundu ukavune.
navuna Yesu, kwa damu ya Yesu ninavuna sasa, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninavuna afya, ninavuna afya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu navuna kibali, navuna elimu kwa jina la Yesu navuna kwa Yesu, na utupa mundu ulio mkali, na utupa mundu ulio mkali.
Hebu anza kuvuna sasa. Vuna, vuna, namaanisha we vuna.
Navuna, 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 navuna kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu navuna afya, navuna asili, navuna nyota, navuna kibali, navuna asili, navuna kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu navuna, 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 na utupa mundu ulio mkali, navuna, navuna uchumi, navuna uzao, navuna kibali, navuna nyota, navuna asili kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu navuna kipawa, navuna huduma kwa damu ya Yesu.
Ya mama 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 mama. Ya baba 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 baba. Ya mama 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 mama. Ya baba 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 baba. Navuna amani ile, navuna ndoa ile, navuna huduma ile, navuna safari ile kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Vuna sasa, vuna sasa, vuna sasa kwa damu ya Yesu, vuna sasa. Ya mama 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 mama. Ya baba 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 baba.
Na Yesu navuna kilimo, navuna ufugaji kwa Yesu, kwa jina la Yesu navuna, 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 navuna kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu navuna baraka zangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na utupa mundu ulio mkali, na utupa mundu mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, na utupa mundu angani, baharini, nchi kavu, navuna, navuna, navuna afya, navuna kibali, navuna nyota, navuna asili, navuna uchumi, navuna uchumi, navuna navuna uchumi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu navuna hata miaka, hata aliyepanga Bwana ya kuishi naivuna.
Ya mama mama mama. Chachamaa, chachamaa, chachamaa. Ya mama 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 mama. Ya mama mama mama. Vuna, chachamaa, chachamaa, chachamaa. Ya baba baba baba. Chachamaa, chachamaa. Ya baba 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 baba. Ya mama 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 mama. Amen. Amen.
Amen.
Haujaelewa nini unatakiwa kufanya. Umeketi hapa, lakini ipo nyota, nyota ya fedha, ipo nyota, nyota ya hilo tumbo la uzao, ipo nyota, nyota ya kazi, ya kibali. Hebu weka mkono kwenye kichwa, kwenye utosi, useme haya maneno ili ujue nini naamaanisha. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, na utupa mundu, ni mundu mkali, navuna ile nyota ya asili yangu, navuna ile nyota ya huduma yangu, ya uzao wangu, ya kazi yangu, ya kilimo changu, ya ufugaji wangu, navuna ile nyota, navuna ile nyota, navuna ile nyota kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naivuna ile nyota ya safari, ya biashara, navuna ile nyota ya safari, ya biashara, ya elimu, ya fedha, naivuna, naivuna, Choo!
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, na utupa mundu, ni mundu mkali, nyota ya asili, vuna ile nyota ya huduma yangu, ya uzao wangu, ya kazi yangu, ya kilimo changu, ya ufugaji wangu, vuna ile nyota, vuna ile nyota, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naivuna ile nyota ya safari, ya biashara, navuna ile nyota ya safari, ya biashara, ya elimu, ya fedha, naivuna, naivuna. Choo!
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 Tulia. Baba aliweka mkono kwenye utosi wa kichwa chake, ameivuna nyota yake. Kuna mahala ilikuwa inatumika kwa mganga wa kienyeji, ameivuna nyota yake kwa mkono huo huo wa kuume alioweka kwenye utosi, ameivuna nyota yake, nyota ya fedha, nyota ya fedha ameivuna kwa mkono huo huo alioweka kwenye utosi wa kichwa chake, ameivuna nyota ya uzao.
Tumbo lenye kuzaa kwa mkono alioweka kwenye utosi wa kichwa chake, amevuna ile nyota ya fedha. Naziona, naziona, nayaona mavuno ya nyota, nayaona mavuno ya nyota ya hilo tumbo, nayaona mavuno ya nyota hilo tumbo, nayaona mavuno ya nyota hilo tumbo, nayaona mavuno ya nyota hilo tumbo. Naagiza kuanzia sasa, kama ulivyonena, kama ulivyonena, uvune, uvune, kama ulivyonena, uvune, uvune, asema Bwana. Kama ulivyonena, kama ulivyonena, nayaona mavuno, nayaona mavuno ya nyota hiyo, nayaona mavuno ya nyota hiyo, naona mavuno ya nyota hiyo, uvune, uvune, uyaishi, uyaishi. Naliona tumbo, naliona tumbo, mavuno ya nyota hilo tumbo. Naiona na mikono, na mikono, na mikono. Linatimia ulilolisema kwa kinywa hicho. Ukiwa umeweka hivyo hivyo, tamka haya maneno, sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, navuna kila baraka itokanayo na mkono wangu huu, navuna kila baraka itokanayo na mkono wangu huu, popote pale, popote pale mkono wangu unapotumika kuwapa faida, na uvuna,
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila baraka itokanayo na mikono wangu huu, vuna kila baraka itokanayo na mkono wangu huu, utoke pale, popote pale mkono wangu unapotumika kuwapa faida, na uvuna kwa jina la Yesu.
Tulia. Kuna mkono unatoka kwenye madhabahu. Kuna mkono unatoka kwenye madhabahu. Na uona mkono unatoka kwenye biashara ya bosi wako. Na uona mkono unatoka kwenye biashara ya bosi wako. Unakuja huo, unakuja huo, unakuja huo, unakuja, unakuja. Vuna. Hebu sema kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa, navuna kila baraka inayonihusu kwenye maisha yangu, Ninaomba Baba, kwa namna ya rohoni, kwa namna ya rohoni, nachomoka ulimwengu wa roho, nazifuata baraka zangu nilizotakiwa kuziishi tokea mwezi ule wa Januari, nazivuna baraka zile, nazivuna baraka zile za mwezi Januari, za mwezi Januari, nazivuna kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, navuna sasa ile baraka inayonihusu kuanzia mwezi wa pili wa mwaka huu, navuna ile baraka inayonihusu tokea mwezi wa pili wa mwaka huu,
Sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa, navuna kila baraka inayonihusu kwenye maisha yangu. Ninaomba Baba, kwa namna ya rohoni, kwa namna ya roho, nachomoka ulimwengu wa roho, nazifuata baraka zangu nilizotakiwa kuziishi kwa mwezi ule wa Januari, nazivuna baraka zile, nazivuna baraka zile Januari, zivuna kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, navuna sasa ile baraka kuanzia mwezi wa pili wa mwaka huu, navuna ile baraka inayonihusu tokea mwezi wa pili ya mwaka huu. Chao!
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 Nataka uombe kwa uaminifu.
Amen.
Natembelea mwezi Januari, mwezi Februari, mpaka huu tulioingia Disemba.
Amen. Amen.
Tunatupa mundu na kuvuna.
Amen.
Tunatupa mundu na kuvuna.
Amen.
Inawezekana tokea Januari mpaka unaingia Disemba hii umekaa tu hivi, lakini mkononi mwako unaonekana mundu mkali. Mungu anasema tupa mundu huo uvune, tupa mundu huo vuna, vuna fedha hiyo, vuna uzao huo, vuna kazi hiyo, vuna ndoa hiyo, vuna mume huyo, vuna watoto hao, vuna safari.
Amen.
Vinavunwa leo.
Amen.
Kuna vitu nataka kuteketea nyumbani kwake huyu mtu. Tumekuja anataka tumeanza kuvimbisha mikono. Sasa mikono inavimba hiyo nataka kuchukua sisi. Lakini leo tumemwambia kwamba huku asije.
Nataka kumchukua.
Kwani kama nini? Kama nini huku? Kama nini huku?
Wataka kumchukua.
Kaja kuja kutoa asili zetu. Wewe kwanza nani?
Tuseme kwa uaminifu.
Huyu Rafaeli huyu. Sisi tumpate, leo tukimzuia tumpate. Kuna mtu kabeba mkono tunataka leo tunakuja tuchukue.
Ukiomba kwa uaminifu,
Umeshamponyesha sasa yule.
ukiomba kwa uaminifu,
Rafaeli sio
usiangalie mwaka umeisha unasema najipanga kwa mwakani. Kama uko hapa unasema mwaka huu basi unajipanga kwa mwakani, kapumzike. Hatukati tamaa mpaka dakika za mwisho.
Amen.
Hatukati tamaa mpaka dakika za mwisho.
Amen.
Eti mwaka ndio umeshaisha, sitasomesha tena, sitajenga tena, sitashika tena, sitapata kiwanja tena, sitapata shamba tena. Mawazo hayo hatuyataki. Mawazo hayo hayatakiwi. Kama una mawazo haya, piga kona. Alikuwepo Ibrahimu miaka 100, Sara 90, hawakuwa na uzao, jua limezama, akawa baba wa watoto wengi.
Amen.
Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unavunjika moyo? Usiangalie kwamba mwaka umeisha eti ndo tarehe 1 mwezi wa 12 basi sihangaiki na biashara tena mpaka mwakani. Sihangaiki na mawazo hayatakiwi hapa.
Amen.
Nachokwambia leo, ile baraka ya Januari unaishi.
Amen.
Ya Februari unaishi.
Amen.
Ya Machi unaishi.
Amen.
April unaishi.
Amen.
Mei unaishi. Juni unaziishi.
Amen.
Julai unaishi.
Amen.
Agosti unaishi.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Sema maneno haya pamoja nami. Sema, Baba wa mbinguni, ninakuja mbele zako.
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 Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, nakukimbilia wewe, nakufuata wewe,
Mungu nguvu, Mungu mwenye uweza, nakukimbilia wewe, nakufuata.
Toa mkono tu, usichoke. Toa mkono kichwani. Nakufuata wewe, nakufuata wewe, Ninaomba Baba, ni wewe pekee, uonaye sirini, ni wewe pekee,
Nakufuata wewe, nakufuata wewe. Ninaomba Baba, ni wewe uonaye sirini, ni wewe pekee Uonaye sirini.
uonaye sirini. Ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba Baba, kwa namna ya rohoni, nachomoka, ulimwengu wa roho, nachomoka, ulimwengu wa roho, nakamata, mundu mkali, nazifuata, baraka zangu, za mwezi wa kwanza, wa mwaka huu, kwa namna ya rohoni, navuna baraka hizo, ulimwengu wa roho, nazivuna, Kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba Baba, kwa namna ya roho, nachomoka ulimwengu wa roho, nachomoka ulimwengu wa roho, nakamata mundu mkali, nazifuata baraka zangu za mwezi wa kwanza wa mwaka huu, kwa namna ya rohoni, navuna baraka hizo, ulimwengu wa roho, Kwa jina la Yesu.
Nazivuna.
Nazivuna.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Naongea.
Naongea.
Na wewe mjumbe.
Na wewe mjumbe.
Na wewe wakala.
Na wewe wakala.
Wa kuzimu.
Wa kuzimu.
Uliyeshikilia.
Uliyeshikilia.
Baraka hizo.
Baraka hizo.
Kwa miaka mingi.
Kwa miaka mingi.
Leo.
Leo.
Unaachilia.
Unaachilia.
Nazivuna.
Nazivuna.
Baraka hizo.
Baraka hizo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Nazivuna.
Nazivuna.
Baraka hizo.
Baraka hizo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Navuna.
Vuna.
Baraka hizo.
Baraka hizo.
Ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Nazivuna.
Nazivuna.
Kila baraka.
Baraka Inayonihusu.
inayonihusu. Kila baraka.
Kila baraka Inayonihusu.
inayonihusu. Kuanzia sasa. Ya mwezi wa kwanza.
Ya mwezi wa kwanza.
Naivuna.
Naivuna.
Ya mwezi wa kwanza.
Ya mwezi wa kwanza.
Naivuna.
Naivuna.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ile baraka inayonihusu ya mwezi wa pili.
ni baraka inayonihusu Ya mwezi wa pili Wa mwaka huu.
wa mwaka huu. Naivuna.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Naivuna.
Naivuna.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Naivuna.
Naivuna.
Baraka hiyo.
Baraka hiyo.
Ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ile baraka.
Ile baraka
inayonihusu ya mwezi wa tatu.
Ya mwezi wa tatu.
Wa mwaka huu.
Ya mwaka huu.
Naivuna.
Naivuna.
Baraka hiyo.
Baraka hiyo.
Naivuna.
Naivuna.
Baraka hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba.
Ninaomba Baba.
Mara hii tu.
Mara hii tu.
Ninaomba Baba.
Naomba Baba.
Mara hii tu.
Mara hii tu.
Ile baraka.
Ile baraka.
Ya mwezi wa sita.
Ya mwezi wa sita.
Wa mwaka huu.
Wa mwaka huu.
Naivuna.
Naivuna.
Kwa namna ya rohoni.
Kwa namna ya rohoni.
Natupa mundu mkali.
Natupa mundu mkali.
Naivuna.
Naivuna.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Naivuna.
Naivuna.
Ile baraka.
Ile baraka Ya mwezi wa saba.
Ya mwezi wa saba. Wa mwaka huu.
Wa mwaka huu.
Naivuna.
Naivuna.
Ile baraka.
Ile baraka inayonihusu Kwenye maisha yangu.
inayonihusu kwenye maisha yangu. Ya mwezi wa saba.
Ya mwezi wa saba.
Wa mwaka huu.
Wa mwaka huu.
Naivuna.
Naivuna.
Baraka hiyo.
Baraka hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Naivuna.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ile baraka.
Ni baraka Ya mwezi wa nane.
ya mwezi wa nane. Wa mwaka huu.
Wa mwaka huu.
Inayonihusu.
Inayonihusu.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Naivuna.
Naivuna.
Kwa mundu mkali.
Kwa mundu mkali.
Naivuna.
Naivuna.
Kwa mundu mkali.
Kwa mundu mkali.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ile baraka.
Ile baraka Ya mwezi wa tisa.
ya mwezi wa tisa. Wa mwaka huu.
Ya mwaka huu.
Naivuna.
Naivuna.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ile baraka ya mwezi wa kumi.
Ile baraka Ya mwezi wa kumi.
Wa mwaka huu.
Wa mwaka huu.
Inayonihusu.
Inayonihusu.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Naivuna.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ile baraka.
Ile baraka Inayonihusu.
inayonihusu. Inayonihusu.
Inayonihusu.
Ya mwezi wa 11.
Ya mwezi wa 11.
Wa mwaka huu.
Wa mwaka huu.
Naivuna.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ile baraka.
Ile baraka Inayonihusu.
inayonihusu. Kwenye maisha yangu.
Maisha yangu.
Ya mwezi huu.
Ya mwezi huu.
Wa 12.
Wa 12.
Naivuna.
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 Tulia. Baraka hizo ni afya. Baraka hizo ni ndoa. Baraka hizo ni amani. Baraka hizo ni furaha. Baraka hizo ni kazi.
Baraka hizo ni uzao, baraka hizo ni biashara, baraka hizo ni mtaji, baraka hizo ni mafanikio. Kuanzia saa hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba Baba mara hii tu, ninaomba Baba mara hii tu. Ni mundu mkali ameutupa mtoto wako huyu wa kike, ameutupa mtoto wako huyu wa kiume, anatakiwa kuvuna mazao hayo. Mazao hayo ni baraka ndani ya ndoa, ni baraka juu ya biashara afanyayo. Mavuno hayo sasa, mavuno hayo sasa, mavuno hayo sasa, asema Bwana, kwa mundu huo mkali, kwa mundu huo mkali, kwa mundu huo mkali. Waliozaliwa mwezi wa 12 wasimame bila kujali tarehe. Aliyezaliwa mwezi wa 12 simama ulipo bila kujali tarehe. Simama. Mungu amekuona. Mwezi wa 12 wote sio salama. Vumilia. Weka mkono kwenye eneo la moyo wako niombe. Wewe uliyezaliwa mwezi wa 12. Wewe uliyezaliwa mwezi wa 12. Baba, Aba ndio jina lako. Baba, Aba ndio jina lako. Baba, Aba ndio jina lako. Ninaomba mara hii tu. Ninaomba mara hii tu. Wako walionyoosha mikono ya uharibifu juu ya watoto wako waliozaliwa mwezi huu wa 12. Wamenyoosha mikono ya uharibifu juu yao wasivuke. Nasimama kinyume sasa na hiyo mikono ya uharibifu juu yao. Nasimama kinyume sasa na hiyo mikono ya uharibifu juu yao. Nafyatua mauti hizo moja. Mwisho wangu wa kunena sauti kuu tatu. Kwa sauti ya pili naifyatua mauti hiyo. Mwisho wangu wa kunena sauti kuu tatu. Kwa sauti ya tatu iliyo kuu, mauti inawatamia ndani yao. Fyatuka, fyatuka. Naongea na wewe uliyezaliwa mwezi wa 12. Naifyatua mauti hiyo na kuvusha. Naifyatua mauti hiyo na kuvusha. Naifyatua mauti hiyo na kuvusha. Asema Bwana, ule mtego hautafanikiwa. Mtego ule hautafanikiwa. Kwa njia ile hela, kwa njia ile hela, kwa njia ile fedha, mtego huu hautafanikiwa. Wewe unayemsubiria, mtego huu hautafanikiwa. Mtego huu hautafanikiwa. Hautafanikiwa.
Elekea shimoni. 1, 2, 3, nimemaliza. Nenda na silaha zako, nenda na silaha zako, umeshindwa. Nenda, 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 mwache huyu, toke, usikae ndani yake tena. Naongea na wewe, naongea na wewe. Wewe ni roho tu, una masikio, sauti unaisikia. Rudi ulikotoka, wasalimie. Unayemsubiria stendi, unayemsubiria stendi. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Ninaomba Baba, mara hii tu, nasimama kinyume na kila mshale wa uharibifu ulioelekezwa kwenye maisha yangu, nasimama kinyume na kila mshale wa uharibifu ulioelekezwa kwenye maisha yangu, kuanzia sasa, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana, kwa moto huo, kwa moto huo, nawateketeza, nawateketeza wale wote waliotumwa, walioelekezwa, kutenda uharibifu, kwenye viungo, vya mwili wangu, kwa moto wa Bwana, nawateketeza, nawateketeza, Ninaamuru wateketee, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, napindua matokeo ya ile meza ya uharibifu, napindua matokeo ya ile meza ya uharibifu, kuanzia sasa, nayapindua matokeo yale ya ile meza ya uharibifu, yarudi yalikotoka, yarudi yalikotoka, yalikotoka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nayaamuru yapige kona, yarudi yalikotoka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Ninaomba Baba, mara hii tu, naivuna afya yangu, naivuna afya yangu, naivuna afya yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naivuna afya yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naivuna afya yangu, kwa namna ya rohoni, naivuna sasa, naivuna sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Amen.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba, mara hii tu, simama kinyume na kila ajali ya uharibifu ulioelekezwa kwenye maisha yangu, nasimama kinyume na kila mshale wa uharibifu ulioelekezwa kwenye maisha yangu, kuanzia sasa, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana, kwa moto huo, kwa moto huo, nauteketeza wale wote waliotumwa, wakaelekezwa kutenda uharibifu kwenye viungo vya mwili wangu, kwa moto wa Bwana, nawateketeza, nawateketeza. Ninaamuru wateketee, wateketee, wateketee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, napindua matokeo ya ile meza ya uharibifu, napindua matokeo ya ile meza ya uharibifu, kuanzia sasa, nayapindua matokeo yale ya ile meza ya uharibifu, yarudi yalikotoka, yarudi yalikotoka, yalikotoka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nayaamuru yapige kona, yarudi yalikotoka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba, mara hii tu, naivuna afya yangu, naivuna afya yangu, naivuna afya yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naivuna afya yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naivuna afya yangu, kwa namna ya rohoni, naivuna sasa, naivuna sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.
Ulizaliwa tarehe ngapi? Tarehe 12 mwezi wa 12. Na agiza kila silaha ya uharibifu juu yako kwa habari ya mwezi uliozaliwa. Nasimama kinyume nayo sasa. Moja, ni mwezi wa baraka kwako huu. Naongea na mzuiaji, naongea na mzuiaji, naongea na mzimu wa ukoo. Ewe mzuiaji wa baraka za mama huyu za mwezi wa 12, naongea na wewe sasa. Wewe ni roho tu na masikio. Achia, achia baraka hizo. Moja, achia baraka hizo kwa sauti ya pili. Achia baraka hizo kwa sauti ya tatu. Umezaliwa mwezi gani?
Umezaliwa mwezi gani? Ni wewe naongea na wewe mama. Mwezi gani? Sasa leo anavuna. Sasa leo anavuna. Wa sita. Na umepita bila baraka. Mundu upo hajavuna.
Umeniona? Umeniona kwa nini? Kwa nini umeniona? Yaani nimejitenga nimekuja kuniona kwa nini? Machozi ya kwangu, huzuni ya kwangu, mateso ya kwangu, kwa nini?
Baba, Aba ndio jina lako. Ninaamuru kuanzia saa hii na uweka mundu mkali kwenye mkono wa mama huyo. Ukimkamata mwizi atalipa mara saba. Ninaamuru avune ile miaka iliyoliwa na nzige, palale, madumadu na tunutu avune. Ile miaka iliyo na nzige, mwacheni asimame. Ile miaka iliyo na, mwacheni asimame, mwache, mwache.
Kwa nini lakini?
Ile miaka iliyoliwa na nzige,
Niache, niache. Huzuni ni ya kwangu, machozi ni ya kwangu, kwa nini lakini? Yesu alizaliwa horini, kwenye hori la ng'ombe. Mary amezaliwa kwenye banda la kuku mwezi wa 6. Hakuna kitenge, hakuna kaka, waria mashakataramosia. Mtumishi wa Mungu amezaliwa kwenye kibanda cha kuku. Naomba niache. Yehova Shaddai, wewe ni Mungu unayeweza. Yehova ile umeniweka duniani mimi nikusifu na kukuabudu. Umeniweka mimi leo hii nikukutumikie katika roho na kweli. Ee Yehova Shalom, ni wewe tu Mungu unayeweza, ni wewe tu Mungu unayeinua, ni wewe tu Mungu unayetengeneza. Umewaumba watu wote, umeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
sikia kutoka kwangu, sikia kutoka kwangu.
Ni wewe tu Mungu, ni wewe tu Yehova, ni wewe tu Mfalme, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe tu Mungu. Kumbuka machozi ya mtumishi wako. Oh. Ni wewe tu Mungu. Umesema njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa.
Na kutoa kwenye ile madhabahu ya Mungu bahari moja, na kutoa kwenye ile madhabahu ya nabii wa uongo mbili, na kutoa kwa jina la Yesu. Uje uingie ndani ya mwili wako, uje uingie ndani ya mwili wako, uje jo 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 jo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru uje, naamuru uje, naamuru uje, uje uingie ndani ya mwili wako, uingie ndani ya mwili wako, uingie ndani ya mwili wako. Ingia sasa, ingia sasa. Tawala moyo wako, tawala akili yako, tawala kila kiungo chako. Amka, uamke sasa kutoka ulikolala. 1, 2, 3, na unyoosha mkono kwenye paji lako la uso. Amka mwenye kila kilicho chako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea ukombozi huo, pokea ukombozi huo. Ni wakati wa mavuno, ni wakati wa mavuno. Pokea kila kilicho chako, asema Bwana wa majeshi. Amka uwe sawa. Simama, simama, simama. Mwenye kumbukumbu zote,